Naam, mtazamaji wangu mpendwa, nimerudi tena na hii leo ni somo la nne kuhusu maisha yake tai. Niite Douglas Radido na ninakupeleka moja kwa moja kwa somo la nne. Tai wanapenda sana mvua kubwa na yenye upepo. Mawingu yakikusanyika, tai wanafurahi. Tai hutumia upepo wa mvua kupaa juu sana. Hatumii nguvu nyingi wakati upepo upo na wakati mvua mwingi unanyesha. Anaweza kutandaza mabawa zake, halafu anaanza kuelea bila shida, akifurahia maisha mazuri. Huku ndege wengine wakati wa mvua kubwa yenye upepo hujificha kwenye mapango. Naam, tai hupenda sana mvua mingi na yenye upepo, manake hufanya yeye awe na urahisi wa kupaa, naye hufurahi sana. Lakini hao ndege wengine wao hujificha, hawataki mvua na hawataki upepo, manake huwa ni kama hatari kwao. Kwetu sisi kama wanadamu ni somo lipi ambalo tunapata katika maisha ya tai na katika somo hili la nne? Funzo kwetu ni kwamba tunaweza kutumia mvua kubwa yenye upepo, ambayo katika mazungumzo haya nazungumzia kuhusu changamoto, kwamba tunaweza kutumia zile changamoto kujinyanyua juu sana zaidi ya watu wote waliofanikiwa. Maanake tunajifunza kwamba watu wote waliofanikiwa, wengi wao hufanikiwa wakati wa changamoto kubwa. Wao hutumia mvua ya upepo kupaa juu sana angani, tena wakati mwingine juu ya mawingu. Kwamba wakati ambapo una changamoto, wakati ambapo unapitia changamoto kadha wa kadha, huo ndio wakati ambao unafaa kuwa wakati wako wa kupaa juu zaidi. Unafaa kuwa wakati wako wa kuweza kushinda, wakati wako wa kuweza kufikia malengo yako. Ni hayo tu kutoka katika somo la nne kuhusu maisha yake tai. Siku zote niite Douglas Radido, na tegea tu video ya tano itakuja ili tupate funzo la tano kutokana na maisha yake tai. Ni hayo tu kwa sasa, siku zote niite Douglas Radido.